Kufuatia sakata hilo, wafugaji wa Kimotorok wameibuka na hoja ya kutokutambua eneo la pori la Ngungunero, huku wakienda mbali zaidi na kudai kwamba mpaka uliowekwa baina ya kijiji na eneo la hifadhi haukuwashirikisha wananchi wa eneo husika.
Hii mgogoro aishe, tumechoka na Ngungunero. Na akienda kwenye jeli ya Simanjiro, Simanjiro haina Ngungunero. Jela ambayo sisi tunafahamu na iko jeli mkoa wa Manyara anajulikana na Kondoa anajulikana. Kwani aingilie kati? Ni anaingia kwa lazima. Anataka kunyang'anya sisi ardhi yetu kwa nguvu. Kwa sababu ukienda kwenye jeli ukweli hatuko kwenye Ngungunero, tuko kwenye ramani yetu. Na kwa nini? Kwa nini Kondoa alazimishe achukue ardhi ya watu wengine badala achukue kwao? Kwa hiyo hiyo kitu ndio mimi naomba Mama Rais, Mama Samia Suluhu, hii swala tunaomba aishi kwa haraka.
Sisi wananchi wa Kimotorok hatuwatambui kabisa lile nani wale Ngungunero watawatambui kabisa, lakini wanatulazimisha kila mara, tunalilia, tunawalilia serikali hatusaidie, tunanyanyasa vibaya sana. Juzi wananchi walivyokimbia na mapikipiki kwenda kuizuia zile mifugo, maana yake wale watu tunajua tu kwamba ni waizi, wale watu ni waizi kabisa. Maana kama ingekuwa ni serikali wamekuja kututambulisha kwamba ni halali, tungekiri kabisa. Kama ingekuwa mifugo wanaingia sehemu, manake watoto wataweza kuingiza, bahati mbaya na mtu anakiri kabisa. Lakini ile eneo ni eneo la wananchi ambaye ni malisho, maji yako pale, manake ni mbuga ambaye wavuvi wanavua, ni ndio wanakuja kuichukulia mifugo hapo. Nia yangu kuambia waongozi wetu watusaidie, yani kuondoa hao mgogoro Ngungunero, au waje watueleze kama ni sisi ndio tuko eneo lao, watueleze. Maanake tunanyanyasika, mifugo zimeisha. Kila mara wanatuchukulia, na wakiingiza kwenye ile pori wanaenda kugawagawa, wanaleta watu ambao hawahusiki kabisa, hata wa sehemu ambayo inaitwa Idindiri Warangi, wanakuja kuwalipa ili waswage ile mifugo, alafu porini wanakatakata mifugo wanaipeleka. Kwa hiyo kitu ambaye naomba watusaidie, maana mifugo zimeisha hapa. Wananchi wanaibiwa, mtu akikutwa hata barabarani anapeleka hela, wanambeba mtu ambaye anaenda tu safari zake.
Mawe, kwa taarifa nilizonazo, wananchi walisema walikataa. Kwa hiyo hawakuhudhuria wala hawakuhusishwa kwenye uwekaji wa mawe.
Jitihada za kutafuta uongozi wa pori tengefu la Ngungunero bado zinaendelea. Baada ya kupokea malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere amewataka wafugaji hao kuwa watulivu na wampatie muda wa majuma mawili ili aweze kufuatilia suala hilo kwa ukaribu zaidi.
Ni kweli nilipata taarifa kwamba kuna mifugo ya wananchi wa kijiji cha Kimotorok ilikuwa imekamatwa na walinzi wa hifadhi ya Ngungunero. Kwa kuwa nilikuwa nimesikia kwa muda mfupi, niliwaomba wanaohifadhi hifadhi ya Ngungunero wanipe muda na kwa wakati huu waachie ile mifugo. Na kwa bahati nzuri siku ile ile hatua zilichukuliwa, na washukuru sana kwa msaada na ushirikiano tuliopata kwa ndugu zetu wa hifadhi ya Ngungunero kwa kuwaachia wale ng'ombe. Kesho yake ambapo Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa alifanya ziara yake kuja kuzindua kituo cha Magufuli cha madini pale Mererani. Baada ya kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilirudi tena Mererani usiku, nilifika kikao na wale ambao waliathirika kwa kuchukuliwa mifugo yao. Wao wameshukuru na walinipa maelezo yao yanayohusiana na mgogoro huu. Sasa nilichowaomba, niliwaomba kwamba wawe wavumilivu, wanipe muda kati ya wiki moja hadi wiki mbili, na mimi kama mkuu wa mkoa nijiridhishe kuhusu mpaka
Taarifa kutoka Kimotorok zinaeleza kwamba tayari mifugo iliyokuwa imekamatwa imesharejeshwa kwa wahusika. Ramadhani Mvungi, UFM Simanjiro, Manyara.